Kila mtu unayemwona atakufa baadaye. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele, kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki? Unanielewa? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu, kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee, kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa. Lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana. Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi. Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza ukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa, kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri, alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo, niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele.